Tukiwa Marekani, mtazamaji, hivi uchaguzi wa mwaka 2024 ukiendelea, ambapo wagombea Donald Trump na Kamala Harris wamekuwa ndio wagombea wakuu wa nafasi ya urais. Sasa mtazamaji, taarifa ambazo zinafikia meza yetu ya habari ni kwamba Donald Trump anayewania kiti cha urais Marekani anaelekea kushinda uchaguzi huu wa mwaka 2024, ingawa kura, mtazamaji, bado zinaendelea kuhesabiwa. Trump tayari ameshajitangaza mshindi. Hata hivyo, mgombea mwenza Kamala Harris hajakubali kushindwa. Ni uchaguzi ambao bado unaendelea kufanyika, mtazamaji, ulianza hapo jana kulingana na saa za Kenya, lakini mtazamaji, sasa hivi tunavyozungumza nchini Marekani ni usiku, kura hizi zikiendelea kuhesabiwa. Donald Trump bado anaongoza kwenye kura hizi na amebakisha tu tatu ili atangazwe kuwa mshindi kirasmi. Hata hivyo, Donald Trump kama nilivyokujuza hapo awali tayari amejitangaza kuwa mshindi, lakini Kamala Harris hajakubali kushindwa. Na mtazamaji, sasa turejee, kabla hatujatoka huko, tutakuwa tukikupasha zaidi kuhusiana na taarifa hizi na jinsi matokeo ya uchaguzi huu yatakapokuwa yakitukia na kuhesabiwa. Sasa mtazamaji, turejee hapa nchini Kenya.